Maafisa wa polisi katika eneo la Gichugu, kaunti ya Kirinyaga, wamefanya oparesheni ya kuwaondoa wafanyabiashara wa kahawa wasiokuwa na stakabadhi zinazohitajika. Akizungumza na waandishi wa habari, kamishna wa kaunti ndogo ya Gichugu James Wanyoike amethibitisha kukamatwa kwa watu watatu wakiwemo mshukiwa mkuu Dorris Njoki ambaye anashukiwa kuendesha biashara hiyo bila stakabadhi zinazotakikana. Hata hivyo, mshukiwa huyo amekana madai hayo na kusema kuwa ana leseni zote ambazo zinahitajika.
Kuna ripoti tulikuwa tumepata leo asubuhi kwamba kuna factory imeanza mpya ya kutengeneza kahawa ambayo ni private. Bado hatujapata malalamishi yote ya wizi, lakini sio kumaanisha labda hakuna, ni vile labda malalamishi haijatufikia, na ndio nimesema ndio tunataka kuchukua hiyo hatua kwenda kuangalia vizuri hata source, sio tu kama factory iko na barua, pia ni lazima tuangalie kama mahali inatoka.
Shamba nimekombolesha mimi. Niko around kukombolesha shamba, alafu mimi ndio nachuna, alafu nasaga kwa pulping. Hii ni pulping machine. Nimekomboa kwa Moses na Monica. Niko na kila kitu. Niko na document, niko na order, international order, niko na license na niko na agreement zote zile shamba nimenunua.